الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Adabu alfaqir, adabu za fakiri, mtu ambaye maskini anatakiwa na adabu. Wayambaghi liman kana faqiran an yasbira ala faqrihi, inatakikana kwa mtu aliyekuwa fakiri maskini asubiri je ule ufakiri wake. Wayaqnaa bima qasama Allahu lahu, akinai kile ambacho Mwenyezi Mungu amemgawia. Wayardha anillahi fima qadha lahu min alfaqri, na aridhie kile ambacho kinachotokana na Mwenyezi Mungu alichomhukumia yeye kutokana na ufakiri. Waliyahdhar, na achukue hadhari, an yakuna jazuan halua, awe na hadhari kuwa yeye jazua, mwenye babaiko, na halua, mwenye papatiko. Jazua maana yake kubabaika, ile hali aliyokuwa nayo akawa anaanza kutangatanga na kupapatika, akawa anapapatikia dunia. Mutasakhitan, hali ya kuwa mwenye hasira, mwenye kukasirika kwa sababu ya fakiri, achukue hadhari na sifa hizo tatu. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya maashara alfuqara, enyi mkusanyiko wa mafakiri, utu llaha min qulubikum arridha, utu llaha min qulubikum ridha, mpeni Mwenyezi Mungu katika nyoyo zenu, mpeni ridha. Mtume sallam anahutubia mafakiri maskini hawa, mpeni Mwenyezi Mungu katika nyoyo zenu ridha, muridhie, mpeni Mwenyezi Mungu. Tadfaru bithawabi faqrikum, mtapata thawabu za ufakiri wenu. Ule ufakiri mliokuwa nao, umaskini mliokuwa nao, mkimpa Mwenyezi Mungu ridha ndani ya nyoyo zenu mkaridhia, basi mtapata thawabu ya kwa sababu nyinyi mmekuwa ni mafakiri. Kuna fungu maalum Mwenyezi Mungu akutengeni. Wa illa fala, mkitompa Mwenyezi Mungu ridha hamutopata thawabu za ufakiri. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alfuqarau as-subru yulasau llahi yawma alqiyama, wa mafakiri wale waliokuwa wenye subra watakuwa wenye kukaa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Yaani hii jalsa hii sio kwamba watakuwa wamekaa pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana kikao, wala haiwezekani Mwenyezi Mungu kwamba ana makani, ana pahala, lakini hii ibara kwamba watakuwa watu waliokurubishwa kuwekwa katika daraja za hali ya juu siku ya Kiyama. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallam amesema, kada alfaqru an yakuna kufran, umekurubia ufakiri kuwa ukafiri. Kada alfaqru an yakuna kufran, umekurubia ufakiri kuwa ni ukafiri. Yaani mtu akitokuwa na subra na ufakiri aliokuwa nao, basi anaweza kukufuru, ndio maana yake. Qultu, Imam Haddadi radhiallahu anhu anasema mimi nimesema, hadha idha kana alfaqiru mutasakhitan liqada'i rabbi, hii ikiwa kwa huyu fakiri ambaye alijitia hasira, akawa amejitia hasira kwa sababu ya kadhaa Mwenyezi Mungu kumhukumia yeye kawa fakiri, akasasa na hasira, kwa nini mimi nimekuwa fakiri? Mwenzangu hawa nimekuwa mmenukia nao wamekuwa matajiri, wana mashughuli, mimi kwa nini kwa nimekuwa mlala hoi maskini mimi kwa nini? Basi ndio atakuwa ataingia katika kufuru. Anataka aridhie, akubali matokeo kwa lugha leo, akubali matokeo. Wa ghaira idha kana fakir mutasakhitan liqada'i rabbi wa ghaira qani'in biqismati, akawa sio mwenye kukinai kwa kigao cha Mwenyezi Mungu aliyomgawia, akawa hakinai.
Warubama yaqau ma dhalika fi baliyati al-i'tirafi ala Allah ta'ala fi tafdili ba'd ibadihi ala ba'd fi rizqi. Warubama, huenda yaqau ma dhalika, akaingia akatuka pamoja na hayo, fi baliyati al-i'tirafi, katika balaa mtihani huu, katika kule kupanyongo ala Allah ta'ala, kupanyongo kumpanyongo Mwenyezi Mungu, fi tafdili, katika kufadhilisha kwake Mwenyezi Mungu, baadhi ibadihi, baadhi ya waja wake, ala baadhi, juu ya baadhi, fi riziki, katika riziki. Akaingia na balaa, akaona kwa nini yule kapata riziki nyingi, kwa nini yule amekuwa na hiki, kwa nini yule. Anaanza sasa kuingia ugawaji wa riziki ni wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yarzuku man shaa wa man shaa harama warizqu ma yanfa walau muharram. Mwenyezi Mungu anamruzuku mtakaye na mtakaye anamnyima, na riziki ni ile ambayo yenye kunufaisha hata ikiwa ni ya haramu, ndio riziki kishamwandikia Mungu, hata ikiwa riziki ya haramu, lakini ndio riziki yake, lakini Mungu haridhii haramu, haridhii. Kwa hivyo riziki ya halali ipo, hala haikosekani. Sasa ikiwa mtu akaona kwamba haiwezekani lazima apate, ndio ataingia kwenye haramu. Sasa nataka kushindana na watu. Wa min mithli hadha, na kutokana na mfano mtu kama huyu, yukhsha ala alfaqiri, au kwa mfano kama hali kama hii, yukhsha ala alfaqiri, huhofiwa juu ya mtu aliyekuwa fakiri, alladhi ambaye la sabra lahu, asiyekuwa na subira, wala maarifata billahi inda, wala asiyekuwa na kumjua Mwenyezi Mungu kwake, hamtambui Mwenyezi Mungu, hakubali hali kama hii aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Wakadhalika yanbaghi lilfaqiri an yakuna shakiran lillahi, basi na vile vile inatakikana kwa mtu aliyekuwa fakiri awe mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Waliman asda ilayhi maarufa min ibadillahi, na yule ambaye anamtendea wema katika waja Mwenyezi Mungu, mtu akikufanyia wema mshukuru. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hamshukuru Mwenyezi Mungu asiyewashukuru watu. Mtu kakupa mshukuru, mshukuru, lakini ujue hasa mtoaji hakika ni Mwenyezi Mungu. Yule Mwenyezi Mungu kamsakhirisha, kamdhalilisha, akupe tu wewe. Naam, kwa hivyo anatakiwa na yule ashukuriwe. Wayakunu aidan muthniyan ala ahli almarufi, pia anatakiwa fakiri awe mwenye kuwasifu watu ambao wanaofanya wema, awasifu kwa mujibu wa ile sifa alikuwa nayo yule mtu, asizidishe wala asimpunguzie sifa zake. Wadaiyan lahum bilkhairi, awaombee khairi watu wanaofanya wema. Ikiwa wewe ni fakiri, kuna watu wanakusaidia, basi waombee Mungu. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu asema, man qala liman asla ilayhi maarufa, mwenye kusema kumwambia yule ambaye alomfanyia yeye wema, jazakallahu khaira, mtu kakufanya wema kumwambia jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe khairi wewe. Faqad ablagha fi thanaya, amekwenda mno katika kusifu, umesifu mno, mwambie mtu jazakallahu khaira. Ndio kuna watu wengine wakifanya ihsani kama hivyo, ukimjibu jazakallahu khaira, na yeye anakwambia vile vile jazakallahu khaira, ili usimpokonye ile ujira, kwa sababu huyu umekwenda mno katika kumsifu. Yeye kakupa kitu, wewe kwamba jazakallahu khaira, akishangaa basi kama wewe unaweza kuwa umemzidi. Mwambie Mwenyezi Mungu akulipe khairi. Khairi ya kutoka Mwenyezi Mungu sio kile alichokupa wewe, na Mwenyezi Mungu ni makubwa. Kwa hivyo natakiwa mtu amwombee dua mtu alimsaidia. Wala yanbaghi lilfaqiri an yadhumma wa yaghtaba man lam yutihi shay'an. Pia katika adabu mtu fakiri anatakiwa asimtukane wala asimsengenye yule ambaye hakumpa kitu. Na maskini wengine anakuwa wakali, kanyimwa anamtukana yule tajiri. Tajiri mbaya kweli kweli, ana ubaguzi. Tajiri huyu akitaka akupa, asipotaka hakupi. Akikaa kitako pia anamsengenya hivi hivi, fulani namjua yule mbaya kweli kweli, yule nimemwendea na haja hivi hivi, hataki nipa, hataki kunipa. Usifanye hivi maskini, haitakiwi katika adabu hizo. Fa inna dhalika madhmumun jidda, akiwa na sifa mtu ni jambo lenye kutukanwa sana, mtu asijipambe na sifa kama hizo. Walmu'ti walmani'u, mwenye kutoa na mwenye kuzuia. Bilhaqiqa, sasa tukitaka kujua hakika nani mtoaji nani ni mzuaji mzuiaji, inama huwa Allahu ta'ala, hakika si lingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Wal khalqu musakharuna tahta mashi'atihi, na watu viumbe ni wenye kusakhirishwa, wenye kudhalilishwa kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamsakhirisha mtu akupe kitu wewe, ile kwenda wewe ukaje kumwomba ukajifanya mnyonge haisaidii kitu. Ikiwa Mungu hataki akupi kitu ule.
Lakini akimwandikia, akimsakhirisha, atakupa hata wewe utastajabu. Huyu kuna siku utaona kwamba nikimwambia hanipi, kuna siku ananipa bila kumwambia. Ilikuwaje? Ndio kazi ya Mungu hiyo. Yusarrifuhum kaifa sha, Mwenyezi Mungu anawasarifu viumbe vyake namna atakavyo. Anamgeuza akitaka atamfanya hivi, akitaka anamgeuza, ndio kusarifu kwenyewe kule, sio kwa kusarifu kama pesa. Waliyahdhari alfaqiru min kathrati tashawufi ila nnasi wataalluqi bihim, achukue hadhari mtu aliyekuwa fakiri na kufanya wingi wa kuchungulia watu, kuwatazama tazama watu na kufungamana nao kwa sababu ya zile mali zao. Kila kata anaenda kupapatikia papatikia watu matajiri. Achukue hadhari fakiri na hali hiyo. Fa inna tamaa faqrun hadirun, tamaa ni ufakiri uliokuwa hadhir kabisa. Ile tamaa ni sifa mbaya sana, ni ufakiri uliokuwa uko hadhir kabisa. Mtu anatakiwa mtu asiwe na tamaa. Walmutashawifu walmutaalliqu bighairi llahi khaibun wa khasirun, yule ambaye mwenye kuchungulia vitu vya watu, walmutaalliqu bighairi llahi, anafungamana na watu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, anaona kwamba ndio atapata kwa wale watu, kila wakati anatazama kilichokuwa walichokuwa nacho wale watu, labda atapewa. Mtu huyu nini hali yake? Ametoka patupu, tena mwenye hasara. Hatakiwi kuwa hivi binadamu Muislamu. Waliyakun mutaafifan wa mustaghniyan billahi, fakira anatakiwa mwenye kujizuia asiombe na awe amejitosheleza, akubali akinai. Mustaghniyan billahi, ajitosheleze kwa Mwenyezi Mungu, asipapatikie watu. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man yastaifu yuifuhu Allah. Man yastaifu, yule ambaye anajizuia na kuomba, yuifuhu Allah, Mwenyezi Mungu atamzuia naye asiombe, asidhalilike. Kuomba ni sifa, mtu anadhalilika. Wengine ukiwaomba wametulia, wengine wanakutangazia, unaona yule bwana enda kuomba yule, akae siku moja mbili anakuja, akae siku moja mbili anakuja, anaibika, anakuwa mtu. Naudhu billahi min dhalik. Waman yastaghni, na ambaye anajitosheleza anajikwasia, yughnihi Allah, Mwenyezi Mungu atamkwasia naye atamtosheleza, asiwe na haja kwa watu. Fawadu alayhi salatu wasalam bil ifaf wal ghina idha ta'affafa wastaghna, basi waadi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam agizo lake bil afafi wal ghina, kwa kujizuia mtu asiombe na kujikwasia kujitosheleza. Idha ta'affafa wastaghna, yule fakiri akijizuia asiombe na akijitosheleza akakinai. Wa wa'dullahi wa rasulihi, na wadi wa Mwenyezi Mungu agizo lake na mtume wake sallam, haqqun, ni kweli imethibiti, la shakka fiha, hakuna shaka ndani yake. Waliyahdhari alfaqiru min qawlihi atani fulanu kadha wa huwa kadhibun, fakiri achukue hadhari na neno lake ili kusema fulani amenipa mimi kitu kadhaa, na filhali maneno yale anasema yeye ni muongo. Achukue hadhari sana. Kwa sababu gani? Yuridu bidhalika talbisa ala sami la'allahu yu'tihi, anakusudia maneno yake haya kusema, anakusudia kutatiza mtu au kuwatatiza watu walioko pale mbele yake, kuadhanisha kwamba fulani kampa, alafu anasema fulani kampa, basi wacha na mimi nitoe sasa. Unaona, anachuma watu kiakili vile, manake anasema waliyahdhari alfaqiru, achukue hadhari fakiri min qawlihi, na neno lake atani fulanun kadha wa huwa kadhibu, anasema fulani bwana, unajua amenipa kitu kadhaa mimi bwana, wa huwa kadhibu, na fil hali ni mwongo na maneno yake haya. Yuridu bidhalika, anakusudia kauli yake hiyo, atalbisa, kutatiza, ala sami, kwa yule ambaye atakayesikia, la'allahu yu'tihi, huenda kwamba na huyo aliyosikia anasema ala fulani kama basi acha mimi wacha nikupe. Mfahamu, kuna watu wengine wanakuwa wanaingiwa na ghaira kama hivyo, fulani katoa basi wacha na mimi nitoe, nisikae nyuma ataka kutoa, au kwamba fulani katoa ataniona mimi sitaki kutoa, huyo ataniona wacha mimi, atampa kumuonea haya. Wa min qawlihi, na neno lake pia huyu fakiri, lam yutini fulanu shay'an idha suila waqad atahu, anasema wakati mwingine ufakiri useme hivi, fulani mimi hakunipa kitu wakati nikimuomba, na kumbe kapewa. Anasema mimi hakunipa kitu, kumbe kapewa. Sasa neno lake ile anakusudia nini? Wakati atahu, yule jamaa amempa alikwenda kumuomba mwanzo, lakini yeye anasema uongo, makhafatan, kwa kuhofia na kauli yake hii, An la yu'tiyahu al-akhar, kwamba mwingine huyu asije kuwa hajampa. Ameona watu wanatoa, asiweza kusema fulani mimi hakunipa bwana, kumbe kapewa na fulani. Sasa anaona huyu pengine anatoa, anaona ala, wewe kupona fulani, basi na huyu pengine anatoa ampe. Kwa kuona kusema hivi, kama hakusema huyu mgawaji huyu hatompe, atajulikana kwamba akishapewa. Sasa anasema fulani mimi hakunipa, kumbe kapewa, na hapa anapokea tena mara ya pili. Haifai hivi. Waliyahdhari min kitmanihi ma atahu Allah min fadli, pia achukue hadhari na kuficha kile ambacho Mwenyezi Mungu alompa kutokana na fadhila zake. Wa min kathrati shakwa ila nasi, fakiri asifiche. Mafakiri wengine wanaficha tu, kila akipewa abania tu ndani, tasija kufikia wapi pesa, hataki kutoa, anapokea anaweka ndani, na kila siku yeye maskini bana anakunjua mkono. Wa min kathrati shakwa ila nasi, pia achukue hadhari na kushtakia sana, kila muona anamwambia maisha yamekuwa magumu siku hizi bwana, sina kitu, imeharibika, corona imeharibu mambo yote. Kwa kila kidogo anazungumza corona, corona imeharibu mambo bwana, sina kitu, wale watu wote njia zote zimefungika, sasa hakuna kitu kinakuja kwangu. Haya, na kila anayemwona hadithi ndio hizo, mazungumzo ndio asifanye hivyo kushtakia watu. Mtoaji riziki ni Mwenyezi Mungu bwana. Wama min dabati fil ardi illa ala Allahi rizquha, kuna chochote kitambacho kinachotambaa katika ardhi ila juu ya Mwenyezi Mungu ndio riziki yake. Hakuna kitu wajibu kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu kachukua dhamana, yeye ndio mtoaji riziki. Sasa vipi tena mtu anapopatika? Ndio hiyo nafsi. Wa min idhhari hajati li kulli ahadi, achukue hadhari na kudhihirisha haja yake kwa kila mtu, kila muonana mwambie haja yake, mimi bwana niko hivi leo na watoto kadhaa mpaka sasa hivi bado. Kuna mwingine anatanguliza kesho kabisa, kesho mimi sijui nitapata nini, mpaka sasa hivi nimetoka patupu. Magharibi wanakuambia mbali nayo, tanguliza kabisa na kesho. Wakati yafalu dhalika baadhi alfuqara, hufanya haya baadhi ya mafakiri, wayatawahamu, na anadhania anna man samia, kwamba atakayesikia dhalika minhu atahu, kwamba atampa. Anadhania ufakiri akisema maneno haya, yule atakayesikia maneno yake haya anasema kwamba hivi mimi sasa hivi sina kitu ni, anadhania kwamba atampa, kila atakayesikia hivi kwamba atampa. Warubama, na huenda faala dhalika kadhiban, huenda kawa anasema maneno hayo kumbe ni mwongo. Fayaatham, akapata dhambi ala alkidhbi, juu uongo aliosema, wa ala akhdhihi, na itakuwa atapata dhambi kwa kile alichokichukua, ma yutahu, alichopewa, ala talbisi, kwa sababu kule kutatiza watu kusema maneno ya uongo hayo, kama kule fulani katoa lakini mimi hakunipa, maneno yaliyopita nyuma yale. Wa hadhihi alashya, na vitu hivi, wama fi maanaha, na maana mifano kama hii, kad yubtala kathirun biha min alfuqarai, wana hakika huonjwa wengi kwa vitu mifano kama hii, wengi wanaonjwa katika mafakiri. Wanakuta mafakiri anasema uongo, anasema maneno kama haya. Alladhina, mafakiri ambao yaqilu ilmuhum, ilmu yao chache, hawamtambui Mwenyezi Mungu, hawajasoma. Kama hivi, hii ndio tasawufu ndio inatufundisha hivi. Kama mtu hajasoma tasawufu na elimu tasawufu ndio inatukanwa, atapata wapi uhakika wa ibada mtu? Atapata vipi hakika mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu? Ni lazima uingie ndani ya tasawufu. Wa yakthuru fi nnasi tamuhum, na hii yaqilu ilmuhu, inakuwa uchache ilmu yao. Wa yakthuru fi nnasi tamuhum, na inakuwa wingi kwa watu wanatamaa kwa watu. Wama almas'alatu linnasi fahiya madhmumatun jidda illa inda alhajati shadida. Sasa ama kuomba watu ni jambo ambalo linatukanwa sana, ila tena sana, ila wakati wa haja. Tena haja yenyewe kali imemshika mtu, haja hana budi. Wa hiya ani, nakusudia almas'alata min alfawahishi, ni katika mambo mabaya kabisa, taki mtu kuombaomba. Walam yahilla min alfawahishi ghairuha, hakuna lililokuwa halali katika mambo ya fawahishi isipokuwa hii kuomba, kama warada, kama katika iliyokuja katika hadithi. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tazalu almas'alatu bi ahadikum, hayawachi kuwa kuomba au haiwachi kuwa huku kuomba kwa mmoja wenu, hatta yalqa Allaha wa laysa fi wajhihi mus'atu lahmin, haitoacha kuwa kuomba kwa mmoja wenu akawa anaomba omba watu mpaka atakuja kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wa laysa fi wajhihi mus'atu lahmin, hakuna usoni mwake ni kipande cha nyama.
Kama kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu na gufuru tupu la kichwa, usoni mwake hana hata nyama. Naudhu billahi min dhalik. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallam amesema la tahilu almas'alatu lighaniyin wala lidhi murratin sawi. Umefahamu eh? Manake hakuna uhalali wa kuomba kwa mtu aliyokuwa tajiri wala yule mtu ambaye mwenye nguvu ya kisawasawa. Walmirratu hiya alquwa, ni nguvu. Wa maana alhadithi, na maana hadithi, anna man kana ghaniyan anil mas'ala bimalin au qaribin yunfiq alayhi, yule ambaye alikuwa amejitosheleza na kuomba, hana haja kuomba. Kwa sababu nini? Bimalin, ana mali, au qaribin yunfiq alayhi, au na mtu wake jamaa yake wa karibu anampa, au kana qawiyan, au alikuwa mtu ana nguvu, yaqdiru ala alkasbi walhirfati, ana nguvu ya kuweza kuchuma kichumo akapata tonge yake, walhirfati, au ana nguvu ya kufanya kazi zake za mkono. Thumma yasalu, kisha anaomba mtu huyu, fa innahu ya'tham, mtu huyu anapata dhambi. Wa tahrumu alayhi almas'alatu, haramu huyu juu yake kuomba, hatakiwi kuomba. Vipi una nguvu zako unapita milango ya watu unaomba? Wa ama alladhi yutihi fala ya'thamu, ama yule ambaye anayempa huyu mtu ambaye yeye anaomba ni haramu kwake kuomba. Sasa yule mtoaji aliyempa vipi hukumu yake? Ndio anasema maneno haya, wa ama alladhi yutihi, ama yule ambaye anayempa huyu anayeomba ambaye kwake ni haramu kuomba, fala yathamu, mtoaji hapati dhambi, bali yujaru ala alata, bali atalipwa kwa sababu ya kutoa kwake, atalipwa. Wala yathamu ahadun ala alatai, hapati dhambi yoyote kwa sababu ya kutoa, hata yuta, mpaka yuti, mpaka awe ametoa, man, kumpa ambaye yaalamu, anajua, annahu yastainu bima yatahu ala maasi llahi, anajisaidia kwa kile alichompa kumasi Mwenyezi Mungu. Unajua mimi huyu nikimpa huyu anaenda kuvuta unga, huyu nikimpa huyu anaenda kufanya, anakwenda kwenye danguro, huyu nikimpa huyu anakwenda kulewa. Basi ukimpa na ushajua hivyo, itakuwa sasa wewe unasaidia kwenye maasi, utapata dhambi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man aana ala maasiyatin walau bishatri kalimatin kana sharika la, atakayesaidia juu ya maasi japo nusu ya neno atakuwa ni mshirika. Tayib, alafu anasema fa'lam dhalika, jua hilo, wahdhar rahimakallah, tahadhari Mwenyezi Mungu, chukua hadhari Mwenyezi Mungu atakurhamu. Wahadhir ikhwanaka almuslimina min mas'alati nnasi inda alghina anha, watahadharishe ndugu zako waliokuwa Waislamu na kuomba watu wakati mtu anajikwasia anajitosheleza na kuomba, hana haja ya kuomba. Wa faqdi alhaja, na kukosekana haja, hana haja asiombe. Ashadida, haja iliyokuwa kali, ilaiha. Qala alayhi salatu wassalam, ilaiha kwenda katika kuomba. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sana amesema, lau taalamuna ma fil mas'alati ma masha ahadun ila ahadin yasaluhu, lau mlikuwa mnajua yale yaliyomo ndani ya kuomba, asingekwenda yoyote kumwendea yoyote akawa anamuomba. Haifai kabisa kuomba. Wa inna kathiran, alafu akasema qala alayhi salatu wassalam, mas'alatul ghani narun, kuomba kwa mtu aliyekuwa tajiri ni moto. Inna qalilan fa qalilun, akiomba kidogo moto utakuwa kidogo. Wa inna kathiran fa kathirun, akiomba sana na moto utakuwa mwingi. Qultu, nimesema walaysa almuradu huna ha huna bilghani man lahu malun kathirun, sio makusudia hapa kwamba tajiri ni yule mwenye mali nyingi, bali almuradu ha huna huwa alghaniyu anil mas'alati bikasbin au bishay'in yakfihi fi waqtihi wa in qalla. Tajiri wa hapa ni yule ambaye amejitosheleza na kuomba. Kwa sababu nini? Ana kichumo au ana kitu kinamtosha kwa wakati wake, japo kitu cha kumtosha ni kidogo. Huyo ndo anaitwa tajiri, sio mwenye mali nyingi. Fa in ittararta ila almas'alati, wewe sasa ukidhikika ikawa amepeleka sasa wewe dhiki yako uombe, fas'al, omba, wala tulhif wala turih, usihimize ukasongeza sasa mtu lazima unipe, mimi na shida, maskini mimi. Omba, umepata fahuwa, hujapata basi, una haja kuhimiza. Waliyakun qalbuka mutaallika billahi wasaila minhu, moyo wako umefungamana na kujifunga na Mwenyezi Mungu na mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu, kama Mtume sana anasema wa idha sa'alta fas'alillaha, ukitaka kuomba muombe Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada taka msaada kwa Mungu.
Wa idha ataita ma yakfika, wa idha utita ma yakfika, ukipewa kile ambacho kutosha, fil hali, hivi sasa, alhadhir, hali iliyokuwa nayo, fa amsik ani mas'ala, jizuie na kuomba, washkur man ahsana ilayka, mshukuru aliyokufanyia wema, wa'dhur, chukua toa udhuru, man lam yu'tika shay'an, aliyokuwa hajakupa kitu mpe udhuru, pengine leo hana huyu, au leo huyu ana jambo lake mwenyewe kashikika, mpe udhuru, useme kwamba anacho hataki kunipa. Fa innahu la rizqa laka indahu, ujue kwamba hakuna riziki, hakuna riziki yako kwake mtu huyo. Walau kana, lau ingelikuwa, lam yaqdir ala habsihi, lam yaqdir ala hasbihi, ala habsihi anka, lau riziki yako ilikuwa kwake, basi hana uwezo wa kuzuia asikupe, lazima akupe kwa sababu hiyo riziki yako. Wala tasalu linsan, usimuombe mtu. Wala tasalil insan, usimuombe mtu. Wa huwa baina nasi, na yule mtu uko mbele za watu kama hivi, eh bwana nigee bwana kidogo. Ala qasdi an yutiyaka hayaa minhu, najua minhum, kwa kusudio lako kwamba najua mimi nikimwomba mbele za watu huyu hatoweza kukataa, atakupa tu kwa sababu ataona haya. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Fa in fa'alta dhalika, ukifanya hivyo, wa ataka min alhaya, akakupa lakini kwa sababu kaona haya, umemwomba mbele za watu. La walau sa'altahu wa huwa wahdahu lam yu'tika shay'an, na lau ungelikuwa kuomba kama huko ulimkuta peke yake asingelikupa. Faqad qala al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, Imam Ghazali anasema sasa, kwa hali kama hii mtu anaomba mbele za watu na akapewa, na akiomba pembeni asingepewa. Anasema ma yukhadhu bil hayai ala hadha alwajhi, kinachochukuliwa kwa njia kama hii, kwa njia ya haya, la yahillu lilakhidhi fil batin, si halali kwa aliyechukua kwa batin, kiundani si halali, ingawa dhahiri yake yule katoa, lakini si halali. Wa in halla lahu fi dhahiri, japo kama imeonekana halali kwake kidhahiri. Intaha bimaanahu, maneno yamekwisha hapo kwa maana yake. Wama idha utita shay'an min ad-dunya min ghairi mas'alatin, ama ukipewa kitu kidogo katika dunia pasina kuomba, wala istishrafi nafsin, wala nafsi yako haikuwa inachungulia inataka kitu kile, fakhudhu, umepewa chukua, wala taruddahu, wala usirudishe, hususan idha kunta muhtajan ilayhi, hususan ikiwa wewe una haja, pokea usiwache. Walaka an taruddahu, na unaweza kurudisha, idha alimta, ukijua, anna fi raddi, kwamba katika kurudisha, salaha lidinika au qalbika, kuna salah, kuna kutengea na kupatikana uzuri wewe katika dini yako na moyo wako. Fa ama idha radatta, ama ukirudisha, liajli ljahi, kwa sababu ya cheo, wa intishari saiti, na sauti yako maana yake isikike, fulani huyu akipewa maana anakataa bwana. Wa an yuqala, na pasemwe hivi, inna fulana, hakika fulani, la yakbali dunia, hakubali dunia. Fakad waqata fil haraj, ukifanya hivyo utakuwa umeingia ndani ya makosa. Fahdhar min dhalika, tahadhari na hilo. Wala takbali alharama, usikubali haramu. Wala ma fihi shubhatun dhahiratun, wala usikubali kile ambacho ndani yake kuna shubha iliyokuwa dhahiri. Wa in jaaka biduni mas'alatin, hata ikikujia bila kuomba usipokee. Fa'lam hadhihi jumla, ijue jumla hii, rashidan, hali ya kuwa wewe mwenye kuongoka au takun rashidan. Wa billahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuwafikiwa. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutosheleza sisi na ndio neema ya mwenye kutegemewa ni yeye Mwenyezi Mungu. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda.